Natamani kuwa single ila na upwilu unakaba koo. Mbwa mimi, unanionaje? Navutia? Usijibu chochote, najua kama sio handsome. Sura yangu ni mbaya kama napuliza moshi. Nachekesha. Tafadhali naomba usije ukanikata, nitajinyonga mimi.
Yaani wewe.
Dada, tuondoke.
Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Na Lati mdogo wangu, huyu ni shemeji yako.
We koma. Shemeji yako nani? Toka lini? Latifa, achana, huyu ni hana akili. Mimi nimetokea kukupenda mama ghafla. Latifa, yani hapo unavyoniona siwezi ishi bila wewe Latifa. I love you, nakupenda.
Hivi una akili sawa sawa? Si ulikuwa unanitongoza hapa, kaja mdogo wangu naye tena unamtaka, si ndio?
Mimi nilikuwa sijui kama mdogo wako ni mzuri kuliko wewe. Kuanzia sasa hivi mimi ni Latifa, wewe sikutaki mpuzi nini. Latifa mama, I love you.
Kwa hiyo wewe akitokea mwanamke mzuri zaidi yangu?
Majibu yake yanajulikana mama. Naachana na wewe, namfuata yule mwingine mzuri. Unazojua akili zangu vizuri ni mwehu. Pumbavu zangu.
Dada, hivi wana akili kweli?
Sina.
Mtu mzima ovyo. Hebu tuondoke.
Ndo mnaniacha na upwilu unanikabako. Na upwilu.
Kicheche, nimekwambia nataka talaka yangu.
Sikupi chochote.
Kicheche, leo unanipa talaka yangu humu ndani.
Mimi najua kuoa, sijui kutoa talaka. Shikamoo baba mkwe.
Hivi wewe hapa nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwako baba.
Hivi ulimuona wapi mwanaume alokamilika akaishi ukweli kwake?
Kipindi nafunga ndoa na mwanao ulisema sisi wote ni watoto wako. Kwa hiyo hapa mimi sipo kama mume, nipo kama ni kijana wako baba.
Mimi sina mtoto mwenda wazimu kama wewe.
Hiyo ni lazima baba. Katika familia yoyote pakiwa na watoto watatu, lazima toto moja liwe taila halina akili timamu. Ndio mimi sasa. Mimi ni taila, mwenzangu ule pale kidogo ndo ana akili timamu.
Kumbe unajua kama tunakustiri humu ndani. Haya, kinachokufanya unahangaika na wanawake wengine mimi unanizalisha mtaani ni nini?
Mke wangu, tangu nianze kutongoza ushawahi kusikia mimi na mwanamke? Sijawahi kukubaliwa hata siku moja. Wewe mwenyewe nakushangaa, hivi ni una akili timamu kweli kunikubali mimi makoti na mandevu yangu? Baba mkwe, mwanao ni hana akili timamu, ulimshawishi wewe.
Sasa bwana, ukatafute kazi.
Sitafuti.
Utaama humu ndani.
Sihami popote, nitaendelea kuishi hapa hapa. Baba mkwe makofia, sihami. Mkojani, nimekwambia sihami. Nihame mimi nitakula wapi mpuzi nini? Nilikuwa najua tu ni lazima uje hapa, ndio maana nikaamua kujitega kiuzuri tu.
Hivi mzee una akili?
Latifa mama, si unajua nakupenda mwenzio.
Hivi wewe kwa unavyojiona hivyo, mimi naweza nikakukubalia wewe?
Najua kama huwezi kunikubalia. Kwanza ukinikubalia nitacheka. Nitakuona ni hauna akili timamu. Kwanza unikubalia kwa kipi? Na haya makoti yangu, kwanza mtu wenyewe hu handsome sina, hela sina, hata nguvu za kiume zenyewe sina. Mke wangu mwenyewe namuona ni kama hana akili timamu, sijui amenipendea nini.
Hivi kwa unavyoona mimi naweza nikakuvulia nguo zangu kabisa?
Sio wewe kunivulia nguo, hata mimi mwenyewe kukuvulia nguo siwezi. Nikuvulia nguo uone viungo vyangu nicheke, ukanitangaze. Sitaki mimi.
Hivi we kijana, una matatizo gani? Si tumetoka nyumbani kuongea muda huu, unakuja tena unarudisha mambo haya ya wanawake. Kweli uko sawa wewe?
Wewe mzee, wewe kumbe unajui vizuri eh? Unanifuatilia fuatilia maisha yangu. Toka hapa.
Wewe kijana,
Koma. Kwenda. Utajua mwenyewe mpuzi nini? Baba!
Baba mkwe, baba naomba msamaha baba. Kijana wako nimekosa, nilitaka sifa baba. Nahitaji msamaha wako baba. Baba mkwe, baba nisamee baba, mimi usije ukaja kunifukuza baba. Baba, ukiniona na wanawake usije ukanisogelea mwenzako, napenda sifa, nitakuja nikuvunje shingo baba. Baba, lakini naomba unisamee baba. Kuanzia leo ukiniona na wanawake kaa mbali na mimi baba, nitakuja nikutoe kitambi hicho baba. Nisamee baba, sitarudia tena mimi.
Hivi mzee, una matatizo gani? Kwa nini unapenda kumsumbua mdogo wangu? Yaani kila anapopita njiani hana amani kwa sababu yako wewe. Wewe mzee, mbona hujiheshimu wewe? Naomba unisikilize. Mdogo wangu haye kutafuta mabwana mjini, kaja kutafuta maisha. Ujiheshimu mzee kama ninavyokuheshimu.
Hivi wewe kijana, mbona unakuwa msumbufu sana?
Nani kijana wako? Wewe mzee, kuwa na heshima. Ukionaga mademu unajifanyaga una sifa, nitakuja nikupige. Wewe kumbe unijui vizuri wewe. Ngoja. Nani kijana wako? Nani kijana wako? Nimekwambia ukiona mademu kae kimya, usifanye unanijua jua. Nani kijana wako?
Siku nyingine ukome. Tuondoke.
Baba mkwe. Baba. Baba mkwe. Mimi ni mbwa.
Allah. Allah. Allah.